Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mtazamaji wangu, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Ni kukumbushe tu kwamba leo Jumatatu ndo anatakiwa kurejea hapa nchini Oburu Odinga, ODM party leader, na hii hapa ni kulingana na taarifa ambayo familia yake ilitoa. Ruth Odinga mwenyewe alituambia kwamba Oburu alisafiri nje ya nchi kwa ajili ya mapumziko, yani kupumzika kidogo, and mwili kuna muda unachoka. Ehe, na kiukweli bwana Oburu amezunguka sana, and baada ya mzunguko basi akatoka nje ikawa maneno ni mengi, lakini sasa familia kupitia Ruth wakasema kwamba jamani, ni kupumzika tu siku 3. So siku 3 zimeisha jana, si ndio? So leo tunataka kumuona. Kwa hiyo tusipomuona leo unajua Kenya mambo lazima yawe mengi, uko wapi nini na vitu kama hivyo. Sawa. So jana nikaanza discussion na imekuwa positive kidogo, kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza, kwa sababu I said yesterday kwamba sawa tu, as much as asilimia kubwa they're like Oburu party leader, jamani sasa hivi haiwezekani na nini na mambo kama hayo, umri umeenda na vitu kama hivyo. Hebu tuzungumzie sasa, mnataka nani achukue? Sasa hapo kwa nani anataka kuchukua, asilimia kubwa wanamtaja Mama Ida, and recently pia kumekuwa na activities ambazo zimekuwa zikiendelea za chama, lakini bado hajaonekana, lakini tuka assume kwamba unajua tena yule alikuwa mke wa mwanasiasa. Baba amekuwa kwa siasa kwa muda mrefu sana, na kwani kuna mtu ambaye amesimama na baba kuliko Mama Ida? Kwa hiyo yeye anaweza akawa anaelewa mambo mengi sana kuhusu baba, lakini pia vile vile kuhusu siasa, kwa sababu each and every day walikuwa pamoja, and I'm very sure baba alikuwa anashare naye vitu vingi sana, mpaka vile vya ndani ambavyo labda sisi huku nje hatuwezi tukajua. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanatajwa sana, and ukiachana na Oburu, watu wanaamini kama angepewa nafasi ingekuwa vizuri sana, na sio tu kuongoza, hata kupata nafasi huko mbele, umenipata? Hata sio mbele, hata hapa karibuni tu, umenipata? So people are like, mbona asipewe Mama Ida? So nikaa najaribu kufanya research yangu niangalie hivi kwa nini ana nafasi nzuri sana Mama Ida. Kitu cha kwanza of course ni hiyo long experience, ana hiyo experience ya muda mrefu kwa politics, kwa sababu huyu si ndo amekaa na baba muda huo wote, yani yuko ndani yuko nje, amekamatwa hajakamatwa, baada ya tear gas, kabla ya tear gas, yani naweza nikasema kwenye safari yake baba ya siasa Winnie amekuwa, kwa hiyo ana experience ya muda mrefu sana. Lakini okay, hata kama ndo hivyo muda mwingine hakuwa anajihusisha moja kwa moja, lakini I'm very sure anajua vitu vingi sana. Lakini kitu cha pili ni kuwa unifying figure. Yeah, unajua sasa watu wengi tu across Kenya wanamuona kama mtu ambaye pia yuko very calm, lakini motherly figure, and ana uwezo wa kuleta pia groups tofauti tofauti pamoja. Ehe, na akapunguza pia zile internal conflicts na kuencourage ile teamwork ndani ya party. Alafu yuko very strong. Yeah, mama ni mtu ambaye najua umri wake uko kama wa 75 hivi. Usimwone hivyo kajilinda huyo mama 75, lakini yuko very strong hata ukisikia namna ambavyo anaongea. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwaleta hawa watu pamoja. Lakini cha tatu, anaelewa zile values za ODM. Amekuwa part ya jani hii ya ODM, mpata toka enzi za zamani. I'm sure hata baba alikuwa anamwambia mimi nataka kufanya hivi, mimi nataka kufanya hivi, mimi nataka kufanya hivi. Labda pia alikuwa anachangia kwenye mawaidha kidogo kidogo hapo, tufanye hivi, tufanye hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani anaweza akajua pia zile beliefs za party, ndio unakuta kuna hiyo fairness, kuna democracy, kuna wewe unadhani kwa nini inabidi watu wengine wampigie kama wakitaka nafasi? Ana uwezo, umenipata? Lakini pia mama pia ana heshima fulani ile ya grassroots supporters. Unajua regions nyingi tu, and ukiangalia zile ODM strongholds, mama watu wanamsikiliza. Ushawahi kwenda Huko ndani si wapi, huko Mabei wapi, watu wanamsikia. Alafu mkali mama alikuwa mwalimu mkali, yani hata akiongea unaona kabisa watu wanamsikiliza. So hii heshima pia inaweza ikamrahisishia mambo yani hapo kwenye kumobilize supporters na kutengeneza ile trust sehemu ambapo inatakikana. Lakini pia niseme ana zile skills za strong leadership. Yeah, ukikaa na mwalimu mbona kama huwezi ukashinda vitu vingine. So ana hiyo strong leadership skills and kutokana na kazi yake kupitia elimu, hizi social programs, amekuwa na community projects nyingi, ameonyesha leadership and kujipanga vizuri, hata namna ambavyo sometimes ana solve vitu, nadhani yuko vizuri sana, mnipata eh? Lakini pia on the other side ana hiyo advantage ya maswala ya kina mama, and I'm very sure ni miongoni mwa watu ambao kama wangepata nafasi angekuja na ideas ambazo ni ya moto kweli kweli, but zile ideas za kusaidia kina mama. Kwa hiyo huko pia yuko vizuri. Lakini pia kuna hiyo maturity and stability ambayo anaweza kaleta mama Ida. Yeah, kwa sababu sasa kama sasa hivi chama kimekuwa hivi hivi. Mimi nina uhakika chama sio mtu tu kusimama awe president, lakini kama mtu anaweza akajitokeza tu akapanga vizuri, yani yeye awe mama tu, ana uwezo wa kuita huyu ita yule, waweke pamoja, good, maisha yaendelee. Kama baba alikuwa anaita huku anaita huku, inakuwa ndo hivyo, mambo yanakuwa vizuri. Anaweza akaambiwa Yugi Magwanga, tulie hapo sasa, Wanga wacha kuwe governor, wewe kuwe kwa deputy, maisha iendelee. Na ilikuwaga inafanyika hivyo vizuri sana, umenipata eh? Yeah, so lakini pia ana hiyo national recognition, anatambulika yani na taifa zima, sio eti sehemu fulani ndio inamuelewa sehemu fulani yani ukimwona tu unajua tu huo ni mama nani, Mama Ida Odinga. Yani ukishamuona tu hivi ushajua nani. Kwa yani sio mtu ambaye anataka kujiintroduce sana, ajieleze sana ndo watu waone kama ni yule. Hapana, hapana. Alafu ni mtu ambaye pia mara nyingi sio mtu wa vurugu vurugu, yani hata kwa anavyoongea experience yake ina encourage sometimes dialogue kuliko hizi ma conflict nyingi. Lakini pia ana advantage, na hii ni muhimu sana, ana represent ile continuity and legacy. Unajua ODM imekuwa na hiyo historia ambayo pia imechongwa na baba vizuri sana na many loyal members. So unakutaga mtu kama Ida, I mean, kama angepewa nafasi anaweza akasaidia kuendeleza ambayo baba alikuwa anafanya na ahakikishe kwamba hiyo ODM inakaa vizuri. Yaani ODM inahitaji tu, ina viongozi wazuri sana, inahitaji tu mtu ambaye anakaa katikati na kupanga mambo, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So maoni yako sio ni gani? Achia hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah. Mm-hmm.
They know us.
Mm-hmm.
This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm here for these children, and you are here for us.
Mm-hmm.
So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born.
Mm-hmm.
Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Mm-hmm. Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to do, to serve them.
Mm-hmm. Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas.
Mm-hmm.
We need the food to keep them here for longer period.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Mm-hmm. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Mm-hmm. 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 Yep.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with the Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, he comes on to rescue.
Mm.
So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity, as serving the humanity is serving God.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lili?
Yeah, sure. Very true, very true, very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye.